Instagram pamoja na X kwa jina hilo hilo la East Africa TV. Karibu sana. Tunakwenda kuanza na habari za kitaifa. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA kati ya mwezi Septemba na Oktoba mwaka huu imekamata jumla ya kilogramu zaidi ya 10,000 za aina mbalimbali ya dawa za kulevya pamoja na kilogramu 6,007 na lita 153 za kemikali bashirifu katika operesheni zilizofanyika katika maeneo mbalimbali hapa nchini, huku jumla ya watuhumiwa 89 wakikamatwa kuhusiana na uhalifu huo. Mwanahabari wetu Egbert Alfred Jr ametuandalia ripoti ifuatayo.
Hayo yamesemwa na Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini DCEA Aretas Lyimo leo Oktoba 21 kwenye ofisi zao jijini Dar es Salaam.
Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi cha mwezi Septemba na Oktoba 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA imekamata kilogramu 10,763.94 za aina mbalimbali za dawa za kulevya pamoja na kilogramu 6,007 na lita 153 za kemikali bashirifu katika operesheni zilizofanyika nchini. Watuhumiwa 89 walikamatwa kuhusiana na uhalifu huo. Eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam tulikamata dawa za kulevya aina ya mirungi zenye uzito wa kilogramu 40.32 zilizokaushwa na kufungwa kama viungo dawa. Dawa hizo zilikuwa kwenye paketi 80 zenye maandishi ya dry basil leaves zikiwa tayari kusafirishwa kwenda nchini Canada na Italy.
Aidha, Lyimo amesema kuwa kumebainika kuwepo na mitandao ya usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya mirungi ambayo hutumia bodaboda na kujenga mahusiano ya karibu na mawakala na makampuni ya usafirishaji nchini Tanzania na kuwaasa bodaboda kuwa makini.
Na bodaboda tunawaonya wasikubali kutumia taarifa zao kwenye vifurushi vinavyosafirishwa kwa kuwa wataingia hatiani pale ambapo itabainika kwamba pengine kifurushi alichokibeba na taarifa zake kutumika ni kinahusika na dawa za kulevya. Kwa hiyo tuombe sana wa bodaboda wawe makini wanaposafirisha vifurushi, wasitumie taarifa zao, lakini pia makampuni wahakikishe wanakuwa na taarifa sahihi za wale wasafirishaji na wapokeaji wa vifurushi.
Mara baada ya kauli hiyo, baadhi ya waendesha bodaboda wamekiri kuwepo kwa michezo hiyo na wamesema watakuwa makini zaidi na kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika.
Kwanza nitaongeza umakini kwa sababu kumbe imeonekana hili jambo ni kama janga la kitaifa kwa upande wa sisi bodaboda. Kwa hiyo tunalikataa na tunalilaani. Watu wote wanaotumia mbinu ya kututumia bodaboda tunawalaani kabisa, kwa sababu sisi hatuhusiki.
Vitu kama hivyo vipo kweli na tunavilaani, lakini tunaomba tu kwamba jeshi la polisi liwe linachukua hatua ya kumsikiliza yule mbebaji na kufuatilia ili ampe ushirikiano.
Kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Egbert Alfred Jr, EATV, Dar es Salaam.
Kwa muda huu tunakwenda kujiunga na ndugu Kasim Mabula ambaye amekuwa ni mwanaharakati wa kupambana na dawa za kulevya akiwa Kigamboni hapa mkoani Dar es Salaam. Kasim Mabula, nakushukuru sana kwa muda wako. Cha kwanza nifahamishe kwa hizi juhudi za kupambana na dawa za kulevya, wewe kama mtaalamu umekuwa kukutana na watu ambao wameathiriwa na dawa za kulevya, zinasaidia kukupunguzia hii kazi ama huenda unapokea ongezeko la watu wanaotumia dawa za kulevya?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa jitihada kubwa ambazo mamlaka zinakuwa zinafanya, maana kwa kiasi kikubwa kweli tumeweza kushuhudia kwamba asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanatumia mihadarati wamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Maana hata katika vituo vyetu sasa hivi tunapokea watu walioathirika na pombe wengi kuliko hata wale waliokuwa wanaathirika na madawa ya kulevya. Ina maana inaashiria kwamba asilimia kubwa ya watu wameweza kupungua kwa kweli. Nashukuru sana jitihada za serikali na naomba wazidi kuendelea kupambana kutokana kwamba ni janga kubwa ambalo limeweza kuathiri jamii yetu.
Kwa eneo lililotaja la pombe, ni umri gani zaidi na jinsia gani ambao mnapokea kwa wingi kutokana na janga hilo?
Ni kuanzia ni umri wa vijana, nazungumzia kuanzia miaka 18 mpaka 35 40, na wa jinsia ya kiume ndio wengi tunakuwa tunawapokea kwa wingi sana. Unakuta kwa siku tunapokea watu watatu wanne ambao wamekuwa na changamoto ya pombe. Unajua mwanzo tulikuwa tukiamini kwamba pombe sio tatizo kubwa, Kama jinsi upande wa madawa ya kulevya kama bangi, unga, ila sasa hivi imeonekana kwamba ni janga kubwa katika jamii yetu, kwa kuwa asilimia kubwa ya watu wanakuwa wanaletwa, wameharibu maisha yao, wameharibu afya zao, wameharibu mahusiano yao, wameharibu kazi zao.
Naam. Kasim, unaweza kuondoa kidole hapo eneo la microphone yako, sauti imeshuka kidogo. Tumezoea mara nyingi watu ambao huwa wanafanya harakati hizi za dawa za kulevya huenda walipitia hiyo hali wakaathiriwa. Vipi upande wako, ushawahi kukukuta?
Ndiyo. Yeah.
Okay.
Mi pia ni muhanga. Mi nilikuwa ni mraibu wa heroin na crack cocaine ambao nimetumia sio chini ya miaka 16.
Aise.
Ila nashukuru kwa sasa hivi nimeacha na nazungumza, huu sasa ni mwaka wa 9, nimebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu na mambo mengine yanaendelea.
Labda Kasim, kwa eneo la ushauri zaidi, kwa kuwa uko na yuko kwenye hiyo eneo la kupambana dawa za kulevya, unaweza ukashauri nini zaidi kwa ajili ya kutokomeza hizi juhudi tunaziona kila siku zinafanywa na mamlaka, japo kuna vijana wanaonekana mtaani wanalewa. Unaweza ukashauri nini zaidi ili kumaliza kabisa tatizo hili?
Ili jukumu tusiachie tu serikali peke yake, kwa kuwa sote tunaishi katika jamii siku ya leo. Kwa hiyo ili tuweze kuitokomeza hii vita ni bora kila mwanajamii aweze kuingia katika vita hii, kwamba siku ya leo unapomsaidia kijana mmoja ili aweze kubadilika, aidha iwe ni kwa ushauri, kwa kumuelekeza kwamba ni wapi aweze kwenda kupata msaada ili aweze kubadilika, basi nakuwa nimemfuta machozi mama mmoja au nimemsaidia baba mmoja aliyekata tamaa juu ya mtoto wake. Ila pia nakuwa nimeisaidia taifa langu katika upande wa nguvu kazi, kwa kuwa nikiweza kushiriki katika hii vita, ina maana nakuwa nimeiokoa pia serikali yangu au nchi yangu.
Kasim. Nakushukuru sana Kasim Mabula kwa muda wako na kutakia mafanikio mema hapo Kigamboni.
Asante sana.